Bila shaka mtazamaji wangu popote pale ulipo, Jumapili nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kwenye hichi kitengo cha mfahamu mhuduma wako wa nyimbo za Injili, ikiwa ni ndani ya YouTube channel Kambi ya Wateule. Mi naitwa Benson Mwanza, ukipenda mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na mhuduma wa nyimbo za Injili. Anajulikana wale na ambao wako jijini Nairobi CBD, anajulikana kama Papas Akali Musa, na ambaye pale ni mmoja wa wanaoabudu katikati mwa jiji la Nairobi, haswa wana bodaboda wanakuwa wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu katikati mwa jiji la Nairobi. Na hivyo siku ya leo ndiye tunakaye mfahamu, na hivyo atakuwa anatuelezea mengi zaidi kumuhusu kwa chini ya dakika 20 hivi, na najua utabarikiwa. Kwa hivyo karibu sana. Musa, karibu sana.
Yes sir.
Habari ya leo?
Nashukuru Mungu niko salama.
Leo umepatikana.
Leo nimepatikana. Ndio.
Labda kuna yule anajiuliza siku hii ya leo, huyu Benson amekuwa akizungumzia kuhusiana na Papas Akali Musa.
Yes. Ehe. Yes.
Papas Akali Musa ni nani?
Mimi mwenyewe ni Mkenya. Nimezaliwa Mkenya, nimezaliwa upande wa Limuru, lakini nyumbani ni kule upande wa Kakamega. Na mimi wengi ambao wamenijua katika mitandao labda ama ambaye ananisikia mara ya kwanza, mimi ni yule jamaa wa bodaboda ambaye anaimba hapa mjini CBD Nairobi. Ambapo niliona kwamba tuwapige injili CBD. Kama umekutana na jamaa fulani ambaye amevalia magwanda ya kibodaboda, anaendesha pikipiki yake akipiga nyimbo za injili, basi mimi huyo hapa.
Wow.
Ndio.
Na kabla uingie katikati mwa jiji la Nairobi bodaboda, ulikuwa mwimbaji?
Yes. Yaani nimekuwa nikiimba. Nimekuwa nikiimba pale kanisani, lakini nikaona kwamba kanisa sasa lina limit, liko na mipaka. Pale kanisani kuna wale watu wanajua kwamba ni wa hili dhabahu tu. Hauwezi pata watu wa madhabahu mengine wamekuja kanisani mwenyu. So nikaona sitaki iwe tu ni watu wa kanisa yangu ambao wanawaimbia tu. Nataka sasa ifikie mtu yote ambaye hata kama ni mpita njia, akuwe ni mtu ambaye ni mwanabiashara. Mtu yote yule nataka kupiga muziki naye. Ndio.
Wow. Na Musa, uliokoka lini?
Mimi nimeokoka si kitambo, lakini mwaka 2011.
2011.
Yes, 2011.
Nini kilitokea kwa mpokea Kristo?
Kenye kilifanyika, nilipata ajali. Nilipata ajali tukiwa watu 6. Na hao tulikuwa tunafanya nao kazi. Walipokuja kututembelea, walikuwa wanakuja nyumbani, tulikuwa tunaenda shughuli moja kule upande wa Eldoret. So tukiwa tushamaliza shughuli zetu kidogo, tukapata ajali. Ajali ambayo ilifanyika, ajali ilikuwa ajali mbaya sana. Na kwa hiyo ajali nikapoteza wenzangu 4. Msichana mmoja ambaye tulibaki naye hospitalini alifariki usiku. Na mimi nikabaki peke yangu. Hapo ndipo nilikata kauli ya kuokoka. Na nikasikia nilikuwa naimba ndio, lakini nilikuwa nikiimba nyimbo tu za kawaida tu. Ndio.
Au kuna na ile personal relationship?
Hapana, sikuwa na personal. Unajua nimezaliwa katika kanisa, lakini si mimi mwenyewe sikuwa nimekiri na kinywa changu kwamba nimeokoka. Lakini wazazi wangu ni wale wazazi ambao walinilea katika kanisa Ukristo, lakini nilikuwa naenda kanisa sababu wazazi washaenda kanisani. Lakini mimi mwenyewe sasa ile after ile ajali nikamwambia Mungu kwamba ukiniponya basi nami nitakuimbia kabisa.
Kwani hali ilikuwa vipi?
Hali ilikuwa mwendo wa jioni jioni hivi. Tulikuwa tushatoka katika, kulikuwa na shughuli ya Kenya Defence Force Recruitment pale upande wa Khwisero. So tukishamaliza ile shughuli, so ilikuwa inafaa tu report on Monday, ilikuwa inafaa tukuwa tunaelekea upande wa Eldoret.
Kwa hivyo mlikuwa mmefuzu, mlikuwa mmefaulu.
Tushamaliza tayari. Yes, tushamaliza tayari. So pale ndipo ajali ilitokea. Ajali hii kutokea na wenzangu wale ambao tulikuwa tushamaliza nao shughuli, wakafariki 4. Gari lilikuja kutoka nyuma na likatugonga, na lingine lilikuwa kutoka mbele likatusha kwa mbele. Hapo ndipo ajali ilifanyika. Ndio.
Na Mungu akakuponya na ukampa maisha yako.
Mungu akaniponya. Na jambo la ajabu kwamba after nimeponywa hivyo na Mungu, bado wale watu ambao walikuwa wamefanya kitu walikuja kuniangalia mpaka nyumbani. Wakasema basi tunakupata nafasi nyingine basi.
Wow, walikufuata
Walikuja wakanifuata. Walikuja wakanifuata, nilichukua muda mrefu kupona.
kupona.
Nilichukua muda mrefu sana.
Ulichukua kwa kipindi cha miezi ngapi ama?
Zaidi ya miezi nilikaa sana almost kama miezi kama 5 sijakuwa sawa. Alafu macho yangu hayakuwa hayafunguki kabisa. Macho ya ile changarawe barabarani iliingia ndani ya macho. So macho yakakuwa yameshikana sana. Hata nilijua kwamba imekuwa mwisho wangu wa kupona. Lakini babangu alikuwa anaishi Nairobi na mimi naishi nyumbani sasa hiyo. Alipokuja kunitembelea kule nyumbani, wakamwambia mtoto wako alikuwa anakungoja wewe ili afariki. So baba alipokuwa akiomba, maana mimi nibaki mtoto wa kipekee sasa. Alipokuwa akiomba nilisikia machozi yakinimwagikia. Machozi yalipokuwa yakimwagika, hapo ndipo nilijaribu kufungua macho nijue nini kinafanyika. Na macho kufunguka ndipo akafunguka kabisa.
Ikafunguka kabisa na iko imefunguka kwa miezi 6.
Ikafunguka hivi. Kwa miezi haikuwa inaona, sikuwa naona kabisa. Nilikuwa nimewekwa pale chumbani kwa mamangu pale mbele, walikuwa wamenitoa katika chumba changu, wakaniweka kwa nyumba ya mamangu, wakaniweka pale wakiwa wanangoja tu moyo ukatike.
Yes.
Walikuwa wanasubiri ufe.
Wasubiri. Hata miti ilikuwa ishapasuliwa. Washaangusha miti kule, washapasua tayari, huyu jamaa anafariki. Yes.
Na baba
Baba hakuwa amekata tamaa. Alipokuja akanishika akasema huyu ni mtoto wangu. Mtoto ambaye abaki wa kipekee. Lazima nimuombe. Na alipokuwa akiomba alikuwa anasikia matone ya machozi yakimwagika. Yakimwagika. Na hiyo ndio siku ambayo nikapata nguvu za kuona.
Na baada ya kuona ukakumbuka ile ombi uliambia Mungu, ukiniponya.
Yes, ukiniponya. Ukiniponya. Na hiyo usiku ambapo nilipokea uponyaji, ndio wajue kwamba nimepokea. Kuna jamaa hapo kwetu kulikuwa na matanga. So nikaenda kwa hayo matanga, nikijikokota na mikongojo. Ikakuwa ni kama yule jamaa ambaye watu walikuwa wanamuona katika lango la barabara wanamuambia, huyu ni yule ambaye tulikuwa tunamuona akiombaomba, amepokea uponyaji. Nilienda kwa hayo matanga usiku. Niliimba usiku mzima. Watu ambao walikuwa wametarajia nitafariki, waliniona kwa matanga mimi nikiimba sasa. Yes.
Wow. Na pale baba akakuombea ukapona.
Yes, nikapona.
Na wale majamaa wa jeshi walikuja kukuona lini? Watakwambia nafasi iko bado?
Walikuja bado kama niko bado nikiwa mgonjwa bado. Nikiwa mgonjwa.
Bado kama uoni.
They did follow up. Yeah, walikuja kufanya follow up. Yes, wakataka kujua nini kimefanyika nini.
Huyu jamaa alifuzu, alienda wapi?
Yes. Yes, kile kimefanyika ni nini? Yes.
Na baada ya hapo maisha yakawaje sasa?
Nimekuwa nikipambana, nikapiga kazi kidogo kidogo na mambo yakakuwa magumu, kesi zikainuka mingi. Na nikakuwa sasa hizi nafanya diplomatic security. Nikakuwa nafanya diplomatic security. Nikakuwa
Kwa hivyo baada ya kupona ulichukua ile nafasi?
Yes, nilichukua, lakini sasa mwenyewe nikuja nikatoka mwenyewe. Nikuja nikaanza kufanya kazi zingine huku nje sasa.
Mbona ukatoka?
Moyo sasa ulikuwa ushakata tamaa kabisa. Ushakata tamaa.
Kwa hivyo hata baada ya pale ukawa tu ule mwito Mungu ukiniokoa.
Yes. Mungu ukiniokoa mimi nitakufanyia kazi.
Wow.
Na hata mara ya kwanza sasa ndo naisema basi labda mtandaoni. Watu wengi hawakujua yani. Labda watu wetu nyumbani ama wale ambao watakuja nyumbani kwetu wakiangalia picha kwa ukutani, sema huyu jamaa kunaendaje? Watu wengi hawakujua hilo. Ilikuwa siri ambayo mimi mwenyewe nilijiwekea ndani ya moyo wangu. So nikatoka pale nikakuwa nafanya kazi ya diplomat security. Nimefanyia wakubwa kadhaa sana hapa kazi ya ulinzi. Yes.
Wow. Na kwani hichi kikundi cha Boda Boda Riders wote ni majamaa wa security?
Yes. No. Wale wana bodaboda. Hata mimi nimekuwa mwana bodaboda.
Si ndio hivyo sasa, wengi walitoka pale na wakaingia katika ile kazi.
Yes. Yes, watu wengi ambao wako pale ni watu ambao wana historia tofauti mbaya.
Kwa sababu nishaikuwa na mwingine hapa.
Yes. Kuna mwingine ashakuja.
Yeah.
Yes, sasa pale kuna watu kadhaa. Hata kuna mmoja ambaye anatufanyia video, ni mwanajeshi ambaye yuko pale kambi ya Moi Air Base. Yes. Bado yuko kwa service saizi. Yes.
Oh, yako service bado.
Yako service, anaendelea na kazi. Yes.
Wewe ni mwito ulikuwa umeapa kwa Mungu.
Mimi mwito niliambia Mungu, mimi niliambia Mungu, mimi ukiniponya Mungu nitakufanyia kazi.
Hukuwa na option. Na mbona hukwenda kwa chaplain pale kwa jeshi?
Unajua pale nafasi kwanza, nafasi ya kiserikali kupata ni ngumu. Kupata nafasi ya kiserikali ni ngumu sana. So ukiipata yani unaipata kwa kibahati. Na ikikutoka pia kuipata ni vigumu. Yes.
Wow. Na ukaanza sasa kupambana na maisha.
Yes. Yes.
Na ikafika wapi ndio hii idea ya kufanya worship katikati mwa jiji la Nairobi ikaja?
Ili nilikuja nikaona kwamba nilikuwa nikisikiza kila mmoja mwana bodaboda pale. Namsikiza ana historia ambayo inanivuta karibu na yeye. Na nikaangalia kwamba kulikuwa na ajali zilikuwa zimefanyika hapa mjini mingi sana. Ajali. Ulikuwa unasikia mmoja wenu amegongwa na gari pale Thika Road, mwingine Jogoo Road, ukienda kidogo Waiyaki Way. So nikakuwa moyo wangu una uzito sana. Unaendaje wani? So nikakutana na wenzangu pale wawili, tukaambiana tunaweza sasa maombi tu ya siku moja. Haya mambo nilikuwa nafanya siku moja kwa wiki. Siku moja tu. Lakini jinsi tulikuwa tunafanya, demand ilikuwa inasonga juu. Watu wakatuambia, sasa ile demand ishakuwa juu sana. Wacheni tufanye siku mbili kwa wiki. Demand tena ikaongezeka. Tukafika mahali tukasema acha tufanye mara nne kwa wiki. Yes.
Wow. Na kwa sababu kila Ijumaa, kama Ijumaa iliyopita, mlikuwa na ibada katikati mwa jiji la Nairobi.
Yes. Yes, tulikuwa na ibada hapo. Tulikuwa na ibada.
Ikawaje? Maana kuna rafiki yangu mfanyikazi mwenzangu hapa.
Yes. Yes.
Yeye aliniambia, unajua Ben, wakati tulitoka hapo pamoja, nilifika kwangu saa 5. Nilienda nikapata majamaa wa bodaboda wanaabudu.
Yes. Yes.
Na mimi tu nikajiunga na wao na nikaendelea.
Yes, akajiunga na sisi. Pale ibada, saizi ile ni ibada ambayo kuna mchungaji mmoja alitutolea unabii, na sisi tunasema tunapokea unabii kwa nguvu. Akatuambia kwamba inaenda kufika wakati ibada hii ya wanaboda itateka mji wa Nairobi mzima. Sababu unajua wanabodaboda watu wengi wamezoea kupiga ibada ambazo wamevalia suti, wamevaa nadhifu, wamevaa vizuri, ukiangalia wananukia vizuri. Sisi na zile nguo zetu na jasho yetu lote na magwanda yetu tuliamua tutapigia Mungu ibada vivyo hivyo. Ibada yetu haina unafiki ndani yake. Because tunajua Tumefanya kazi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 11 jioni, hatujapata ajali. So tunapiga ibada tukiwa na ufahamu kwamba Mungu ametuepusha na mitego ya barabarani. Mungu ametuepusha na ajali.
Kwa hivyo Hii ibada inakuwaga baada ya kazi.
Yes, baada ya kazi. Sisi kazi yetu hatu extend. Kazi yetu ikifika saa 11 tushafunga kazi.
Kazi ya bodaboda sasa kando, ni kazi ya ibada.
Yes. Yes, sasa ni ibada. Wale wengine wanapiga bodaboda sawa, lakini yote ambaye
Na hiyo ndio masaa ambao watu wanapata kazi mzuri.
Yes, hiyo ni peak hours hiyo. Pesa ipo. Lakini sisi tuliambia Mungu kwamba Mungu, kama kuanzia asubuhi mpaka saa 11 hujanipa, basi sasa hii masaa ingine haitapatikana. Yes.
Tukiwa hapo tu, mtumishi wa Mungu, hebu zungumza na huyu mfanyabiashara. Biashara ni yake, lakini ana nafasi ya Mungu in the name of business.
Biashara.
Siwezi nikafunga, hii ndio masaa ya wateja. Hebu mzungumzie.
Mimi naweza mwambia kitu moja. Mungu ambaye amekuruhusu kuwa na hiyo biashara anaweza kaifunga mwenyewe. Anaweza kaifunga. Sababu anasema kwamba msiponiabudu mimi nitasimamisha mawe. Sasa sisi kama sisi wanabodaboda tunaonekana kama hapa town kama mawe sasa. Maana watu wengi hawakutarajia revival kutoka na wanabodaboda. Kwa sababu ule mwanabiashara ambaye anasema kwamba ati nikipata, alimuomba Mungu, Mungu nisaidie nifungue biashara. Nishafungua biashara tayari. Biashara ishanawiri. Lakini unaona kwamba hauwezi funga ile biashara. Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kaifunga. Na aifunge kabisa. Sababu inasema kwamba yeye mwenyewe alianzisha hii kazi. Anajua. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua penye anaweza ka disconnect. Wewe na duka nzuri, wewe una vitu, wewe una pesa, lakini hana wateja. So mimi naweza mwambia hivi, ni vizuri sana kutenga muda kidogo wa kumwabudu Mungu. Hata kama ni muda wa pesa, tenga muda wako wa kumwabudu Mungu. Kwa kweli, usikuwe na unafiki ndani yako. Mpatie Mungu ibada. Mpatie tu Mungu ibada. Maana hii ibada ambayo unapatia Mungu, ana sababu wewe ukuwepo hapo. Ana sababu wewe duka lako ndio watu wanapanga line na si kwa duka lile nyingine. Mungu ana sababu. So kwa hivyo naweza mwambia mwanabiashara yote yule, awe ni dereva wa taxi, awe nani ama nani, kuwa na muda wako personal na Mungu. Yes.
Ambao umeutenga.
Ambao umeutenga.
Na mtumishi, ulikuwa na nyimbo zako kabla uingie kwenye Levites boda boda.
Yes.
Mbona ukaacha kuimba na ukaconcentrate sana sasa na
Zile nyimbo ambazo ni recorded pale, zina watu wachache sana ambao wanazisikiza. Lakini ile wakati ambapo naingia katika Levite, nikiweka simu yangu maybe live, tunaabudu na watu one on one. One on one. Huyu mtu hayuko limited kusikiza tu wimbo kuishia hapo. Ninapopiga nyimbo, kitu kinafanya napenda nyimbo za live ni sababu kwamba ninaongea na mtu one on one. Kwa hali ambayo anapitia hali ya kawaida.
Unamhudumia hapo papo hapo.
Namhudumia one on one, one on one. Kuna uwezekano mimi mwenyewe sitamfikia alipo, lakini sauti inafika. Na ninapofikia, sauti yangu inapofika kule, kuna ombi ambalo nimwambia Mungu. Yeyote ambaye atakayesikia hii sauti, kama ni tatizo tatua. Kama ana shida mponye. Yaani mimi nisimfikie, lakini wewe Mungu kafanya ajue kwamba Mungu yupo. Waamini kwamba sasa kitambo walikuwa wanasema kuna Mungu wa Meshaki, Shadraka, Abednego. Sasa wajue basi kuna Mungu wa bodaboda. Kuna Mungu ambaye wa bodaboda aseme kwamba hii kazi ambayo ninafanya, nilikutana na jamaa fulani wa bodaboda wakaomba nikapata kazi. Sasa imepita ile wakati ambao kusema enzi zetu, sasa ni wakati ni sasa. Mungu fanya saa hii. Nataka watu wajue kwamba kuna Mungu wa bodaboda ambaye anajibu maombi ya sasa hivi. Yes.
Wow. Kuna watu wamehudumiwa katika hii huduma.
Wengi sana.
Hebu shuhudia ni wangapi hivi?
Niko na watu wengi. Juzi hapa kuna mama alikuwa anajifungua. Alikuwa anajifungua mtoto. Alikuwa ameenda kujifungua na akakawia sana kabla amepitisha siku zake za kuzaa. Nilipokuwa nikihudumu, mhudumu pale hospitalini aliweka live TikTok live.
TikTok.
Na mimi napiga ibada. So tulikuwa tunaimba wimbo unaosema ni lipi likushindalo Mungu wa majeshi. Tulipokuwa tukisema hilo, yule mama ambaye alikuwa yuko katika uchungu, yuko katika leba, anasema kwamba alikuwa amefunguka kidogo sentimita kama 6 hivi. Lakini akaandikiwa kwamba anafaa kuwa anaenda theater. Lakini alipokuwa akiimba na sisi, ni lipi likushindalo? Ni lipi likushindalo? Njia zikakuwa zinafunguka, njia za kupata mtoto zinafunguka. Alipoenda baada tunapomaliza huu wimbo, mtoto ashafika anashuka.
Wow.
Mwingine amekuja hapa, amekuwa akiomba kazi na ana vyeti vikubwa sana. Hata alishuhudia, hata mkiangalia kwa mitandao yetu yupo. Anasema kwamba alikuwa anaenda kila mahali, alikuwa na ile spirit of rejection. Akienda hapa anaambiwa a a, akienda hapa anaambiwa hapana. Lakini alipokuja vile tukaomba na yeye, tuliabudu kwanza. Si kuambia watu tuabudu, fungua moyo kwanza uabudu. Maombi tutaomba ndio, lakini mwenye kuamua ni Mungu. So watu walipokuwa tukiabudu Mungu, tukimwabudu Mungu, akakuwa kwamba anaguswa, kuna uguso fulani, kuna uguso fulani. Kesho mtumishi ambaye alikuwa anahubiri hiyo siku akamwambia, naona mtu amebeba makaratasi yake hapa na ambayo ametafuta kazi kwa muda mrefu na hapati. Unajua watu kusema kutafuta kazi wamechukua jambo la kawaida. Lakini alitoka akilia, akakuja, alitoka kule nyuma, nyuma ya umati, akaleta makaratasi pale. Mtumishi alipoomba, leo hii tunapokuambia, hata kama labda anasikiza hapa leo, ana ushuhuda kwamba Mungu amempa kazi na kazi ambayo inamlipa hela nzuri sana.
Wow. Na security yenu inakuwa vipi katikati mwa jiji la Nairobi? Na haswa ile Ijumaa kulinyesha sana.
Yes.
Kulikuwaje?
Security yetu iko very tight. Unajua wana bodaboda ni watu ambao ukiwa provoke kwa muda kidogo watabadilika. Lakini sasa ndio maana tunabadilisha ile dhana. Unaelewa mchungaji? Mwana bodaboda ni mtu ambaye anakaa kama bomu ambayo imetegwa tu inangoja kulipuka. So lakini tunabadilisha ile dhana. Sisi pale usema tuko na slogan moja ambayo hatujaifanya hivi karibuni, lakini tuko na slogan moja. Ukija pale kama wewe ni mwizi ujaribu kuchukua simu ya mtu, tunasimamisha ibada hii, tunafanya ibada ile nyingine. Hiyo ni ibada bado ya kurekebisha. Tunakurekebisha.
Lakini si kuua.
Hatuui, tunakurekebisha, yani kurekebisha kwa haki. Unaona? Alafu kisha tunakuombea toba. Hiyo ni toba ambayo utakupa ya lazima ile. Ile utakiri pale. Maana Mungu hiyo siku atakuwa amekuponya katika midomo ya simba. Unaelewa hilo? Sasa kitu yetu pale iko very tight. Hata utakuta saizi Nairobi ukiangalia hali ya wizi imepungua. Sababu sisi tukifanya ibada zetu, kuna mtu hata kama ni mtoto wa kike anaweza chukua simu yake, hata kama ni simu ya pesa, na afanye, yes, na afanye TikTok, unaona?
Zimejaa TikTok.
Na hana wasiwasi.
Na si channel yenu unapata channel tofauti tofauti ya.
Tofauti, tofauti. Pale kuna watu ambao ningependa kuambia, kuna wale mtu labda hajui. Tuko na maafisa wa polisi wanakuja pale. We have officers pale kwa ground ambao wanafuatana na sisi. Tuko nao wengi sana. Ambao unakuja hata wengine saa zingine traffic ikiwa kubwa wanatusaidia control traffic. Sababu unakuja watu wamekuja wengi. Watu wamechoka na ile pretense ya ndani ya kanisa. Kanisa unakuta watu wengi sana wameumizwa roho. Labda huyu mtu alikuwa pila kanisani, alikuwa anatoa pesa ya mchango, unakuta mtu ametoa 100,000, lakini anapotoa 100,000 inaonekana kwamba hajatoa zaidi.
Hakuna kitu ametoa.
Hakuna kitu ametoa sababu kulingana na uwezo wake. Sasa yule mtu akikuja apatane na wanabodaboda ambao wanamwabudu Mungu kwa kweli, anaona hapa ndipo nafaa kuwa. Na kusema kweli mchungaji, sasa watu wamekuja kwa ile ibada, hata watu ambao wana vyeo vikubwa, vyeo vikubwa sana.
Wow.
Yes.
Na hebu zungumza na wanajiji la Nairobi na ambao labda mtu pale ametamak vya kutosha.
Yes. Yes.
Hebu mnene tu.
Mimi nataka kusema kitu. Pahali ambapo akili zako zinafika mwisho ndipo akili za Mungu zinaanzia. Na Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba yeye si mwanadamu anene uongo. Anasema kwamba mawazo yake ni mema. Na anatukumbusha, anatuambia alitujua kabla hatujazaliwa. Hivyo ni kusema nini? Kwamba si Mungu wa uongo. Kama kuna kitu Mungu anaheshimu sana ni maagano na neno lake. God respect his word. Kenya amesema lazima kitatimia. Kama wewe uko pale Nairobi unanisikiza, labda hali yako imekuwa ngumu kimaisha, kutafuta, unaamka wewe ukipata pesa kidogo hiyo siku hautalala, kesho ukiamka hauna pesa. Nimekuja kukuambia hivi, kuna Mungu mbinguni ambaye hubadilisha hali. Na leo ambaye anasikia hii sauti, kuna uwezekano sisi kama manabii wale wengine, kuna uwezekano hatuna nguvu kama zile za watu wengine, lakini yeyote ambaye anasikia hii sauti leo tumekuja kumnenea hali ya baraka. Mungu akubadilishie hali, Mungu akubadilishie maisha, Mungu akupatie mwanzo mpya ambao watu watakuona hivi ukuwe ushuhuda. Mtu kama Hana alihitaji ushuhuda mmoja peke yake, hakuhitaji ushuhuda mbili. Hana alihitaji ushuhuda mmoja. Mungu akampa Samueli. Ushuhuda huo ulikuwa umetosha kusimamisha watesi wake wote. Ilikuwa imetosha kumfungulia njia ambazo zilikuwa zimefunguka. So tunaomba mtu ambaye ananisikia leo, Mungu akupe ushuhuda mmoja ambao hata watu wenyu watashuhudia, watakuita mbarikiwa.
Wow, amen.
Amen.
Kwa yule anayesikiliza anauliza, ibada yenu jijini Nairobi inakuwa siku gani na gani na gani?
Ibada yetu sisi hufanya kuanzia Tuesday to Friday.
Tuesday to Friday.
Yes, Tuesday to Friday.
Kuanzia saa 11.
Kuanzia saa 11:30 tumeanza ibada.
Lakini hamna specific area.
Tuko na Tuesday tuko mahali panaitwa Junction na Ronald Ngala. Tuesday zote tuko pale. On Thursday tuko Embassava stage. Embassava mahali ambapo magari za kwenda pipeline zinabebea.
Pipeline.
Na on Friday tuko pale opposite Kenya Cinema. Kuna mahali ambapo kuna Kabero. Nayo on Wednesday tutatupata pale Odeon karibu na choo za Kanjo. Tutatupata hapo.
Kwani mlihama Railways?
Railways tunaendanga hizi siku mbili ambazo sikuwa nimeshika sana, ambazo ni Wednesday na Friday, ndio sisi huzunguka. Lakini siku mbili ambayo ni Tuesday na Thursday. Tuesday utatupata pale Ronald Ngala, Thursday utatupata Embassava. Hizi Wednesday na Friday tunaweza tupata Railways. Kama leo ibada inaendelea pale mahali ambapo kama on Friday ibada unakuta iko pale kama pale junction ya inaitwaje, junction ya Machakos, ya kwenda Machakos Country Bus. Yes.
Pale Muthurwa, pale chini.
Muthurwa. Yes.
Wow.
Yes.
Neno lako la mwisho, na labda tukikuhitaji katika huduma unapatikana na unapatikana vipi?
Yes, mimi napatikana. Mimi ni yule mtu ambaye ninasema kwamba Mungu amenirehemu. Mimi sasa si kwa uimbaji wangu, sio kama wale waimbaji wengine ambao watakuja wana viburi. Najua penye Mungu amenitoa. Na nilimwambia Mungu ukiniponya nitakuimbia.
Mimi napatikana kwa mitandao yote, mitandao ya kijamii utanipata katika Facebook utapata Akali Atwoli, katika TikTok utapata Papas Akali Musa, na kwa pale YouTube utapata Akali Atwoli, utanipata pale. Nambari yangu simu iko kwa mitandao. Wakati wote ambapo mtu anahitaji, iwe ni huduma, Yes, naweza peana namba yangu.
Unaweza peana tu.
Na namba mbili, namba ya kwanza ni 07200 47537. 07200 47537. Hiyo ukinipigia wakati wote ule utanipata.
Wow.
Utanipata.
Asante sana Musa.
Nimeshukuru.
Kwa wakati wako.
Hata mimi nimeshukuru.
Japo jamu imekudelay.
Yes, kidogo.
Wow.
Yes.
Tumeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru.
Asante.
Yes.
Bila shaka msikilizaji, nimekuwa naye Papas Akali Musa, ama pia ukipenda Musa Atwoli, ATUOL, Akali AKALI. Basi utapata yale majina pale kwenye TikTok amekuelezea, kwenye YouTube amekuelezea pale, na zaidi amekupa nambari ya kwake, na pia jijini Nairobi utawapata pale wanabodaboda wanaomwabudu Mungu, hata wajali kule kuko vipi, lakini utawapata chini kwa floor wanamwabudu Mungu, hataki kujali so long as wamemuinua Mungu na wamemtukuza Mwenyezi Mungu.